Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata
Kufanya vitu vyote. Na kwa kulithamini hilo na kwa kujua kama afya ni kitu muhimu kabisa, tarehe 21 hiyo Alhamisi tutakuwa pale viwanja vya Posta. Tutakuwa tuko na madaktari ambao wabobevu kwelikweli, wenye vipimo bobevu kwelikweli, tukitoa huduma kwa Watanzania wenzetu. Lengo thabiti na zuri la kuunga mkono juhudi za serikali katika kuhakikisha nchi yetu inapata uchumi, lakini na uchumi unajua hauwezi kuja kuongezeka pasipo watu kuwa na afya. Kwa pale watu wanaweza kupima macho, kupima kisukari, ugonjwa wa moyo, saratani, lakini pia magonjwa ya kinywa. Tunajijua wengi, mara meno yanauma, mara nini, na wakati mwingine vitu hivyo pengine mtu anaweza akawa uwanja wa Taifa ambao wenyewe wanaita shamba la bibi. Na tamasha itakuwa tarehe 30 ya mwezi wa kwanza. Na kwa sababu gani tumeamua kufanyia hapo? Kama nilivyosema, kutokana na demand kubwa. Tunajua Dar es Salaam na maeneo ya karibu wote watu wamekuwa wakisubiria kwa hamu, especially wengi tulikuwa hatuja perform kiu performance za uhakika kabisa Dar es Salaam, kwa tunajua kiu kubwa ya Watanzania. Lakini tamasha hilo litakuwa limegusa vitu tofauti tofauti, kwa sababu Wasafi Media imeendelea kuwa kitovu cha burudani na kuhakikisha kwamba sanaa, michezo na tamaduni za Kitanzania zinazidi kukuzwa. Basi tukasema tamasha hili likawe mfano bora, lakini pia likaionyesha ulimwengu wa kwamba Tanzania kuna sanaa na tamaduni ambazo zinavutia na kwa namna yoyote zinapewa kupewa thamani kubwa sana. Tutakuwa tumegusa katika engo mbalimbali, tutakuwa na sanaa tofauti tofauti, mpaka za tamaduni, za miziki, za movies zilizokuwa katika categories mbalimbali. Wasanii wengine ambao nafikiri pia hujawahi kuona kwenye stage kwa muda mrefu, wasanii pia ambao hata kuwaona pia hujawahi kuwaona wakiimba, vizazi vipya vya zamani, vizazi vya band, taarab na design tofauti tofauti, categories tofauti tofauti za muziki ambazo kwa namna moja nyingine imekuwa ni fahari yetu sisi wa Tanzania na watu wanazipenda sana. Lakini tukiwa kama vijana ambao wenye lengo chanya na nia ya dunia kufahamu kwamba Tanzania namna iliyokuwa bora, lakini pia wenye lengo la kuchangia maendeleo katika juhudi za serikali katika sekta tofauti tofauti kwenye kukuza uchumi kupitia sanaa, habari, tamaduni na michezo. Tukasema tamasha hili linaloelekea tarehe 30 lisiwe tu tamasha, kwa sababu likiwa tu tamasha tafsiri yake
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.